Oktoba mwaka huu, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigoma vijijini kimesema kinakusudia kutowapitisha na kuwafuta wagombea nafasi husika kwa watakaobainika kukiuka maadili, kanuni na maelezo ya chama. Chama hicho kimesema hakitatishwa na wingi wa kura za maoni kwa wagombea, bali chenyewe kitazingatia misingi, kanuni na katazo zilizowekwa. Richard Katunka kutoka Kigoma ndiye shuhuda wetu.
Kampeni za kidini hazitakiwi miongoni mwa wagombea, kwamba mimi nichagueni kwa sababu mimi ni dini fulani, dini fulani, hazitakiwi.
Ni katika kikao cha maridhiano na utambulisho miongoni mwa wana CCM walijitokeza kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chao kugombea ubunge kwa jimbo la Kigoma Kaskazini. Katibu wa CCM wilaya ya Kigoma Vijijini Mobutu Malima anasema kanuni, sheria na taratibu za chama zitazingatiwa.
Kutotukanana, matusi, dharau na vitendo vyovyote vile ambavyo vinaweza kusababisha mpasuko wa kura za maoni hatutavumilia na hatutakubali kumteua mtu wa namna hiyo.
Je, kwa wale watakaobainika kutotimiza kanuni, taratibu na sheria, nini kitafuata?
Kutoteuliwa lazima, kama watu watakiuka taratibu na misingi ya chama chetu, hatateuliwa na vikao vinavyohusika.
Wale wote waliogombea, baada ya kujikuta mmoja ameteuliwa rasmi, tunahitaji hawa nao waje kumsaidia yule aliyeteuliwa.
Baadhi watiania kwa jimbo hilo nao wakatoa hisia zao.
Kuna matatizo mbalimbali katika jamii, mojawapo kuna rushwa ambayo imekithiri, na ni kitu ambacho nitapambana nacho sana.
Na ukiona mtu anatoa rushwa hakubaliki, na ndio maana unakuta watu wanahangaika huku na kule, ni kwa sababu hawakufanya vizuri wakati wao wa ubunge au wakati walipokuwa wamepewa madaraka kutumikia jamii hawakufanya vizuri. Sasa badala yake ndio hao wanajikita kwenye kutoa rushwa.
Kwamba tukiangalia jimbo letu pamoja na kwamba lina utajiri wa mambo mengi sana, lakini bado watu wake wanakuwa bado wako katika hali ya chini.
Jumla ya wanachama 11 wa CCM wamejitokeza kuomba ridhaa kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge kupitia chama chao dhidi ya vyama vingine vya siasa jimbo la Kigoma Kaskazini katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Richard Katunka, Star TV, Kigoma.